Ebana, tunaweza tukasema kwa upande wa muziki msanii Rajabu Abdulkarim CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide ni mwaka tatu ambao wanazidi ku take over this time around, lakini kikubwa pia ambacho inabidi ufahamiane nacho kutokea kwetu Tinga namba moja, nazungumzia kama Elly Media, tunaweza tukasummarize na kusema kwamba Harmonize ni mwaka tatu ambao pia mambo kwa upande wa maisha yake sio mazuri, kutokana kwamba kunazo kesi kama tatu hivi ambazo tayari zimeshawekwa wazi ambazo zinamkabili msanii Rajabu Abdulkarim CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, na kesi zipo sehemu tofauti tofauti ambayo iko mahakamani na sehemu tofauti tofauti. Sasa mimi kazi yangu waga ni ile ile tu kuweza kukuchambulia kwa kile ambacho kinazidi kuhappen kwa upande wa mtu mzima Rajabu Abdulkarim CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, mnyama mkali Jeshi Tembo Teacher ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994. Kikubwa waga ni mimi kukuchambulia na kukuletea ule unyama wote mkali ambao una deserve kuupata kutoka kwetu sisi kama Elly Media. Lakini mwishoni mwa video naomba usahau kutokea maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Itakuwa mwaka tatu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na hiyo itakuwa kama tumeshajiunga na sisi. Lakini pia itatokea alama ya kengele, utaibonyeza. Ukishaibonyeza itakupa hakika kwa ukipata yale mainfotainment yote makali ambayo umekuwa una deserve kuyapata kutokea kwetu hapa hapa Elly Media. I think you already know what it is. If you got a comment, please drop a comment kwa comment section. Utakuwa ni mwaka tatu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi ni vile ni mekundu kama nilivyokuambia. Ukishaona imebadilika rangi tu utajua kwamba tayari ushakuwa na uhakika wa kuwa ukipata zile infotainment zote kale ambazo una deserve kuweza kuzipata kutoka kwetu Tinga namba moja kama Elly Media. Bana, kama ambavyo nilikwambia kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo nataka nikusogeze navyo. Kikubwa kesi ambazo zinamzunguka Harmonize sasa hivi zinamtafuna ni kesi tatu. Kesi namba moja ni kesi ya Sara Michelotti, raia wa Italy, ambaye this time around inasemekana yuko ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania kwa ajili ya kufuatilia kile ambacho kinadaiwa kuwa ni kudai mali, lakini pia kwa kile ambacho tunafahamu kwamba Harmonize pamoja na Sara walikuwa wamefunga ndoa. Kwa hiyo wanafuatilia haki zake waweze kugawana mali na vitu fulani viweze kuendelea. Na watu wengi waliweza kujua vipi kwamba Sara yuko ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania ni baada ya kuwa ameposti kipande kifupi cha video kikiwa kinamuonesha akiwa kwenye mahakama ambayo inajihusisha na masuala ya kifamilia ambayo iko jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta haki zake. Na watu wengi waliweza kuhalalisha na kuweza kuweka wazi kwamba Sara anaenda pale kwa ajili ya kuweza kudai kile ambacho kinasemekana kwamba ni mali ambazo walizichuma kipindi wapo kwenye ndoa kwa takribani miaka 4. So let us all see, tuone kile ambacho kita happen hapo, lakini mwishoni mwa video inategemea maoni yako yakihusika kwa comment section. Utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Lakini pia kitu ambacho nataka nikufahamishe nacho pia ni kesi ambayo Mwijaku pia alimfungulia msanii Rajabu Abdulkarim Harmonize Mwenenga Jeshi Tembo, CEO wa record label ile ya Konde Music Worldwide. Ni kwamba Mwijaku wengi tukimfahamu kama Mwambe Bato ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa ni ma-influencer, lakini si tu ma-influencer, amekuwa ni msemaji pia, lakini ana historia kuwa na msemaji wa timu ya Simba Sports Club. Aliwahi kuweka wazi kwamba ni mwaka ambao ameenda kumshtaki Harmonize pamoja na Kajala kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba malezi ambayo wamekuwa wakimlea mtoto Paula yamekuwa si malezi ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu, lakini si malezi ambayo yanaendana na utamaduni wa Kitanzania. Kwa hiyo aliweza kupeleka mashauri ya msingi kule BASATA, I mean kule ustawi wa jamii. Mpaka this time around hatujapata taarifa ambazo zimetoka kwenye kituo cha ustawi wa jamii Mwananyamala. So let us wait and see, Tuone labda kuna taarifa ambayo itaweza kutoka, lakini mwishoni mwa video hii kama ambavyo nilikwambia, nategemea maoni yako ikidropisha kwa comment section, utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Lakini pia inabidi ukumbuke kama ni mgeni, maandishi ya video hiyo utaona itakuwa ni mekundu. Kesi ya tatu pia ambayo inamkabili msanii Rajabu Abdul Kahali CEO record label ya KMW ni ile kesi ambayo imefunguliwa na vijana ambao walikuwa signed chini ya record label yake. Nazungumzia record label ya Konde Music Worldwide kwa maana ya KMW. Ni vijana ambao walimeguka kutoka katika record label ya Kings Music ya mtu mzima Ali Saleh Kiba, baada ya vijana hao kuwa wamemeguka kutoka katika record label ya Kings Music, walijiunga na record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide kwa ajili ya kuweza kusongesha gurudumu. Sasa baada ya kuwa wamejiunga na record label ya Konde Music Worldwide, msanii Rajabu aliwapokea vizuri, na baada ya kuwapokea ni wasanii ambao wameonyesha uwezo wao mkubwa kipindi wakiwa chini ya record label ya Konde Music Worldwide. Wameweza kufanya makubwa na kila kitu kimekuwa kinajipa. Lakini siku ya tarehe 10 ya Oktoba ya mwaka 2022 ni siku ambayo jeshi aliweza kutangaza rasmi kwamba vijana hao itabidi waji multiply by zero kutoka katika record label ile. Lakini sasa taarifa tulionayo, taarifa ambayo ilitoka kutoka kwenye chanzo cha Mwananchi, na hiyo ilikuwa ni siku ya jana, ni taarifa ambayo inadai kwamba vijana Kill pamoja na CHEED wameweza kufika kwenye ofisi za Baraza la Sanaa zilizopo jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuripoti kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba hawakutendewa haki na msanii Rajabu Abdul Kahali baada ya kuwa multiply by zero au baada ya kuondoka kwenye record label ya KMW. Taarifa pia ambayo imetoka Mwananchi inathibitisha kwamba Harmonize pamoja na uongozi wake ni watu ambao hawakutokea kabisa kwenda kusikiliza mashauri hayo ambayo yalifunguliwa na msanii CHEED pamoja na Kill. Sasa kazi yetu ni ile ile tu, tutakusogeza na namna ambavyo na tunastahili kwa kile ambacho tunastahili kukuletea, tutakuwa tunajitahidi tunaweza kukufikishia. Lakini mwishoni mwa video hii kama ambavyo nilikwambia, ukidropisha maoni yako kwa comment section tutakomentisha like nobody's business. Nipende kutoa shout kwa wanetu kutokea 254 Kenya, 256 Uganda, 255 Bongo Tanzania. Miongoni wana ambao kama show love like nobody's business. Ndifuka la comment, please drop a comment kwa comment section. Ukishadropisha maoni yako kwa comment section, tuko mwaka tatu ambao mmeweza kuumiza kinoma noma. Eh bana, nipende pia kuwashukuru watu wote ambao wamekuwa wakishow love. Na mimi nimekuwa na appreciate love hiyo. I got no more to say na sign out. Boom shakala.